Nzuri kabisa. Karibuni sana katika Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Nashukuru ndugu mtangazaji. Tulipokea taarifa kwamba leo tarehe 26 Januari 2023 tungepata ugeni kutoka Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kujua uboreshaji na mikakati ambayo kama jiji tunaiendesha kuhakikisha kwamba tunainua kiwango cha taaluma katika shule zetu za msingi katika Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo mbele yako tumeambatana pia na maafisa elimu ambao kwa ushirikiano na mkurugenzi wa Jiji la Dar es Salaam tunahakikisha kwamba elimu bora inatolewa kwa wanafunzi wetu kuhakikisha basi wanapata haki yao ya msingi. Pamoja na taaluma pia tunawafundisha maadili katika maisha yao kila siku.
Katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ilala. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuonana na afisa elimu shule ya msingi halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kamati hiyo nzima ya utekelezaji tumekuja kwa ajili ya kazi hiyo, lakini kubwa kwamba leo ni ziara yetu ya mwisho. Tulishakutana na afisa elimu shule za sekondari halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tumekutana tena na afisa utamaduni, tumekutana na afisa mazingira, tumekutana na mganga mkuu. Sasa tunakutana na afisa elimu shule za msingi kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kipekee kwamba kazi iliyotuleta hapa ni kutaka kupata mchanganuo ambao unaendana na shule za msingi kwenye wilaya yetu ya Ilala, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Lakini sasa cha msingi na kikubwa ambacho tunakiangalia ni kutaka kujua namna watoto wetu wanavyopata elimu ya awali kuanzia chekechea na shule za msingi kwa ujumla, na kujua idadi ya shule za msingi ziko ngapi, za private, za serikali, lakini idadi ya shule za chekechea ziko ngapi. Katika pande hizo kwa ujumla, jumuiya ya wazazi ndio inayosimamia elimu, malezi, mazingira pamoja na afya na utamaduni. Kwa hiyo cha msingi ni hicho kikubwa, tuendelee kupeana moyo. Asante sana. Asante, asante.
Vile vile darasa la saba hivyo hivyo tumejaribu kuonesha pale jinsi ambavyo ufaulu ulivyokuwa ukiongezeka kwa hiyo miaka mitatu mfululizo. Aidha, Mheshimiwa Katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya, kipaumbele cha kwanza hapa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ni elimu kwanza. Kwa tunaipongeza serikali hususan Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za kuboresha miundombinu ya shule na kuinua swala zima la elimu hapa nchini. Tunamshukuru sana. Ifuatayo ni idadi ya shule za msingi na chekechea. Katika Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam kuna jumla ya shule za awali 265 zikiwepo shule 127 za serikali na shule 138 za watu binafsi. Aidha, utaratibu wa kuwapata wanafunzi hawa ni pamoja na kuwahusisha kamati za shule na vikao vya wazazi na vikao vya ODC, lengo likiwa ni kuhimiza uandikishaji kwa wanafunzi wenye umri wa kuanza shule. Vile vile kuna sensa ambayo huwa inafanyika kwenye serikali za mitaa kuanza kujua kwamba ni idadi gani ya wanafunzi wana umri ambao utawezesha kujiunga na madarasa ya awali. Kwa hiyo tunashirikiana na viongozi wa serikali za mitaa, wanatusaidia. Inapofika kipindi cha kuandikisha, basi kwetu inakuwa ni rahisi. Vile vile katika Halmashauri Jiji la Dar es Salaam kuna jumla ya shule 267 zikiwepo 129 za binafsi na za serikali na 138 za binafsi. Shule zenye matokeo mazuri kila mwaka katika Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa, katika shule za halmashauri ya jiji zote huwa zinafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa, na hii inapelekea kitu ambacho tunakuwa bora katika upangaji, yani ile ranking.
Kwa hiyo kwa miaka mitatu mfululizo tumejikuta kwamba tunafanya vizuri na tunaongeza ufaulu kiasilimia. Kwa mfano, baadhi ya shule zimekuwa zikiongeza ufaulu kila mwaka. Kwa hiyo shule kama hizo zipo, na kama halmashauri mkurugenzi huwa anatusaidia, tunawapatia pongezi pia. Mheshimiwa, halmashauri imekuwa ikitoa zawadi za vyeti vya pongezi kwa shule ambazo zimekuwa zikiongeza ufaulu kiasilimia kila mwaka, na vile vile huwa inatoa tuzo kwa walimu na pia na shule husika kwa kufanya vizuri, aidha kwa kuongeza asilimia au ufaulu kwa huo mwaka ambao utakuwa ndani. Shule zinazoongoza kwa mazingira mazuri ya kusomea. Katika jiji la Dar es Salaam kuna shule za serikali ambazo zina mazingira mazuri kutokana na ukarabati wa miundombinu kupitia serikali yetu sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vile vile shule za watu binafsi zina mazingira mazuri ya kusomea, kwani miundombinu yake ni bora, hivyo kufanya wanafunzi kufurahia ujifunzaji na ufundishaji wawapo shuleni. Kulikuwepo na swala la shule zilizokamilika na ambazo hazijakamilika. Kati ya shule 129 za serikali zimekamilika na kusajiliwa, bali zinahitaji kuongezewa madarasa. Aidha, ni shule mbili tu zina madarasa manne ambazo ni Bangulo Mpya na Taliani, ingawa zimesajiliwa lakini hazijakamilika. Vile vile zipo shule za Kifuru Mpya, Tungini Mpya na Mbondole, Mwembeni, hizi nazo zimejengwa, hazijasajiliwa kutokana na idadi ya vyumba vya madarasa kuwa machache na jengo la utawala vile vile kutojengwa. Utaratibu wa kukamilika kwa shule ni kuwa na madarasa 7. Kwa hiyo ina maana hizi shule hazijakamilisha madarasa 7, ndio maana tunasema kwamba hazijakamilika. Kwa hivyo vyumba 7 vya madarasa. Vile vile kuna changamoto ya matundu ya vyoo kutokana na msongamano mkubwa wa wanafunzi shuleni kwetu. Hata hivyo, serikali yetu sikivu imefanya jitihada kuongeza matundu ya vyoo. Mwaka wa fedha 22/23, shule 15 zimetengewa matundu ya vyoo ambazo ni takribani shilingi milioni 300 kwa fedha za halmashauri. Vile vile serikali imejitahidi kufanya ukarabati kwa shule ambazo zimeonekana kuwa na uhitaji zaidi. Jumla ya kiasi cha shilingi milioni 407,501,480 zimetengwa kwa ajili ya ukarabati wa vyumba vya madarasa katika shule 11. Maadili ya watoto yanayozingatiwa shuleni. Mheshimiwa Katibu, katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kila shule ina sheria na taratibu ambazo kila mwanafunzi anatakiwa azifuate. Vile vile kuwa na walimu wa kutoa ushauri nasaha kuhusu maisha ya kila siku kwa mwanafunzi anayotakiwa kuyaishi na kuyafuata. Kwa hiyo utakuta kila shule kuna mwalimu ambaye anatoa unasihi wa wanafunzi, kuwapa yale maadili mema, namna ya kuishi katika jamii, kuheshimiana wao kwa wao na kuwaheshimu wazazi, pia kuwaheshimu viongozi na hata kuwaheshimu walimu ambao wanawafundisha. Vile vile kuwepo kwa vipindi vya dini shuleni ili wanafunzi waweze kumjua Mungu na kuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo katika ratiba zetu za kitaaluma kuna vipindi vya dini ambavyo tumeviweka kule. Kwa hiyo unakuta kwa madhehebu ambayo yanahusika, kila mwanafunzi anapofika kile kipindi wanakwenda kwenye vyumba ambavyo vimetengwa katika shule, wanafundishwa namna ya kumjua Mungu na kuwa na hofu ya Mungu. Kwa hiyo yote ni namna ya kuwaandalia wanafunzi wetu maadili mema katika jamii. Pia kuna vipindi vya maadili na ulinzi wa watoto kupitia walimu wa masomo. Mheshimiwa, hii pia tumeitia kipaumbele kwa sababu kutokana na wimbi ambalo linaongezeka sasa hivi kutokana na ukatili wa wanafunzi, ukatili wa watoto.
Tunajaribu kuwafundisha sana watoto wetu wajue pia ni watu gani wanaocheza nao na ni watu gani ambao wanaozungumza nao wawapo nje ya shule. Nikiwa namaanisha kwamba tukishawaruhusu hapa kutoka kurudi manyumbani, tunahusia sana wawe makini na watu ambao wanakutana nao barabarani, kwani sasa hivi hali sio nzuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa, naomba kuwasilisha.
Kanuni ya Umoja wa Wazazi wa CCM wa Tanzania. Wajibu wa jumuiya. Jumuiya ya Umoja wa Wazazi imeundwa kwa mujibu wa Katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2012 sehemu ya 4 ibara ya 129 kifungu cha kwanza C, kifungu cha 3, 4 na kifungu cha 5. Kwa hiyo basi, jumuiya hii ikiwa ni chombo kinachoongozwa na Chama cha Mapinduzi ina majukumu yafuatayo. Moja, kuunganisha nguvu za wazazi wilayani, mkoani, katika taifa ili kutatua matatizo ya elimu ya sekondari na ufundi kwa njia ya kujitegemea. Mbili, kuhamasisha wazazi na wananchi kwa ujumla ili waelewe zaidi umuhimu wa elimu kwa maendeleo ya binadamu na taifa ili kuwawezesha kutoa mchango wao wa kuendeleza elimu ya mwanzo, msingi, sekondari, ufundi, vyuo na vyuo vikuu. Tatu, kuwahusisha wazazi na kuwashirikisha wananchi kwa ujumla katika shughuli zote za malezi mema, utamaduni wa taifa na huduma za afya katika msingi wa kuendeleza mshikamano wa wazazi katika taifa letu. Nne, kueleza, kufafanua na kusimamia kwa ukamilifu utekelezaji wa sera ya malezi kwa watoto na vijana wa Tanzania pamoja na kujishughulisha na maendeleo ya familia moja moja na taifa kwa ujumla. Tano, kuwahusisha wazazi na wananchi katika kutunza na kuendeleza mazingira kwa maendeleo ya familia moja moja na taifa kwa ujumla. CCM oyee!
Oye.
Hiyo ndio kazi za jumuiya ya wazazi na ndicho kitu kikubwa kilichotuleta kwenu ili kutaka kupata mustakabali mzima wa elimu ya shule ya msingi katika masuala ya chekechea na katika masuala ya shule za msingi kwa vijana wetu. CCM oyee!
Oye.
Lakini kubwa, nikiendelea kwenye kazi za kamati ya utekelezaji ya baraza la wilaya, yani kamati hii ya utekelezaji tuliyokuja nayo inasema yafuatayo. Kazi za kamati ya utekelezaji ya baraza la wazazi la wilaya zitakuwa kama ifuatavyo. Moja, kusimamia utekelezaji wa shule za kila kusimamia utekelezaji wa shughuli za kila siku za umoja wa wazazi katika wilaya na kufanya kazi kwa karibu na kamati za shule. Sijui nadhani tunaelewana kipengele hicho. Ina maana wanasema moja, kusimamia utekelezaji wa shughuli za kila siku za umoja wa wazazi katika wilaya na kufanya kazi kwa karibu na kamati za shule. Kipengele hicho tu kinatufanya sisi tuje kwenu kuzungumza na nyinyi kama sehemu ya wadau, lakini kama sehemu ya wasimamizi katika elimu katika wilaya husika, ili tuweze kupeleka matokeo hususan kwa viongozi husika na kuweza kuyafanyia kazi kwa karibu. CCM oyee! Lakini cha pili, kuandaa na kusimamia mipango ya ujenzi na usimamizi wa shule za sekondari zote na za jumuiya ya wazazi kwa njia ya kujitolea. CCM oyee! Nadhani tunaelewana eh? Sasa kuna vipengele vingi, lakini nachukua vipengele hivi kama sehemu ya kuhakikisha kwamba sisi tumekuja hapa kwa ajili ya vipengele vya aina hiyo. Mheshimiwa Afisa elimu wa shule ya msingi kwenye halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, sisi tumekuja Kwa barua, na tutahitaji tuondoke kwa maelezo mazuri ambayo yatakuwa yanatushibisha, lakini kubwa sio kutoa maelekezo wala sio kuwapa maelekezo nini cha kufanya. Sisi hatuna ruhusa ya kutoa maelekezo, bali sisi tunapata ushauri kutoka kwenu. Lakini kubwa tunataka tujifunze kutoka kwenu ili tuwapelekee jumuiya ya wazazi, ambao jumuiya ya wazazi ina wanachama wake, waende wakaseme sambamba na elimu mnayotoa nyinyi, waseme yale ambayo nyinyi mnayasema na sisi tuyaseme kwa kufata nyinyi mnasema nini. CCM oye! Maelekezo yote, taarifa zote za maelekezo yanatolewa na Chama cha Mapinduzi, ambao ndio viongozi wetu wa ngazi ya juu, ndio watatoa maelekezo kwa mustakabali mzima wa elimu za watoto wetu. CCM oye! Sasa kubwa, mimi nakaa, lakini niwakaribishe nyinyi sasa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hapa risala nayo imejieleza vizuri kwa mujibu wa barua tuliyoileta, kwa sababu imegusa kipengele kimoja baada ya kingine, na hiki kikao hakitakaa muda mrefu kwa sababu tayari mmeshachanganua kwa kila kitu. Ndio maana nikaomba hata mwalimu mkuu wa shule akiwepo itakuwa ni vizuri zaidi na yeye apate kile ambacho sisi tunaondoka nacho hapa. Lakini kubwa yeye atukaribishe, kwa sababu yeye ndio mwenyeji katika eneo lake na kujua nini tulichokuwa tunazungumza katika eneo lake. CCM oye! Sasa mimi nikae nikaribishe mjumbe mmoja baada ya mwingine katika kamati ya utekelezaji waseme, alafu ndio mnakuja nyinyi sasa kuzungumza, ili sisi tuyapokee yale yote ambayo nyinyi mnaona kuna changamoto ndani yake. Sisi tutayapokea, tutaenda kuyafanyia kazi na wakubwa wetu watajua namna ya kuchakata hizi changamoto tulizokuwa nazo. CCM oye!
Sasa katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, miongoni mwa changamoto mbalimbali ambazo tunakabiliana nayo kwamba baada ya serikali kutangaza sera ya elimu bila malipo, kuna wimbi kubwa la wanafunzi kuhama katika shule za binafsi kukimbilia kwenye shule za serikali, na hata wale ambao walikuwa hawana uwezo wa kusoma katika shule za binafsi, imesababisha kwa maana kwamba watoto kutolewa katika mazingira ambayo walikuwa hawasomi, sasa wameletwa mashuleni. Nini matokeo yake? Kwamba miundombinu tuliyokuwa nayo katika shule zetu si rafiki kulingana na idadi ya walengwa ambao ni wanafunzi. Katika madarasa yetu tuna mlundikano mkubwa wa wanafunzi. Imefikia hatua hata walimu wenyewe namna ya kuwa manage na kuwasilisha kile kinachopaswa kuwasilishwa, kwa maana mbinu mbalimbali za ufundishaji, walimu wetu zinawabebesha mzigo mkubwa na inakuwa ni changamoto wao katika ufundishaji. Sasa hili linatakiwa lifanyiwe suluhu ya haraka sana, kwa sababu ukizingatia mazingira ya dunia sasa hivi tunapambana na mazingira mengi sana ambayo muda mwingine kuna magonjwa, kuna mambo mbalimbali ambayo mkusanyiko wa watu wengi kwenye mazingira fulani kidogo inakuwa ni hatarishi zaidi. Hilo moja. Lakini lingine kwamba changamoto tunakabiliana nayo kwamba idadi ya walimu kusema kweli bado ni changamoto, kwa sababu walimu waliokuwepo mashuleni hawana uwiano na idadi ya wanafunzi, na wanafunzi kila siku zinavyoendelea ndo kadri siku idadi ya wanafunzi inaongezeka, kwa maana kwamba wanatoka katika shule za binafsi wanakuja kwenye shule za serikali. Sasa hili naona ni jambo la msingi sana la kuzingatiwa, litafutiwe suluhu yake. Na pengine changamoto nyingine ambayo imeibuka katika kipindi cha sasa hivi ni jinsi gani dunia ilivyokumbana na changamoto ya teknolojia ambayo inapelekea sasa kwamba Kuna ukatili mkubwa sana wa watoto. Hili ni janga la kidunia sasa hivi, na hasa katika nchi zetu za Kiafrika huku ndo kunakumbana na hali ngumu sana, kwa maana kwamba sasa imefika watoto sehemu ambazo tunategemea kwamba ziwe salama, sasa zimekuwa si salama. Sasa mkiwa kama ni jumuiya ya wazazi, mkiwa katika kamati ya utekelezaji ya chama ya jumuiya ya wazazi, na hisi ni watu ambao ni wadau wakubwa, mko karibu sana na wazazi sana. Sasa pindi mnapokaa kwenye vikao vyenu vya kiutendaji, yani muna dhima kubwa, muna jukumu kubwa kuwaelimisha wazazi wachukue nafasi zao za ulezi wa vijana, kwa sababu sisi tuliokuwa kwenye mashule tunaona changamoto za ukatili wa watoto, chanzo chake, asili yake linaibukia kwenye familia, huku shuleni linakuja kama matokeo. Katika mazingira ya shule ni matokeo, lakini kule kwenye familia ndo chanzo kikubwa. Sasa mkiwa kama ni chombo cha kushughulikia majukumu ya wazazi, malezi ya wazazi, inamaanisha kwamba mna dhima kubwa ya kuwaelimisha, kuwajuza na kutufikishia ujumbe kwa wazazi, ingawa na sisi tuna nafasi kukutana nao kwenye vikao vile vya shule, bodi za shule, kamati za shule, lakini bado tuongeze wigo wa kuwafikishia ujumbe huu. Jamani, kwa kusema hayo, naona niwape nafasi na wenzangu wanaweza wakaongezea mengine. Asanteni sana.
Sajiliwa wanapataje zile namba za kufanyia mtihani? Labda inawezekana sielewi vizuri kuhusu hilo. Alafu kwenye hichi kitini pia kuna maeneo ambayo sisi tunapokuja kwenye hivi vikao, ina maana kwamba na sisi tunakuwa tumeshapita kule mitaani, tumejaribu kuona changamoto kwenye baadhi ya shule, tukasema hapana, twendeni sasa tukaone, tukaongee na hao waratibu wa nani, maafisa elimu wilaya, sawa, tupate kile ambacho na sisi tunakihitaji. Mfano kwenye hichi kitini hatujaona idadi ya shule tukielezwa. Tunaelezwa labda Olympio, Diamond, sijui Kisutu, sijui na nani, sawa. Hatujatajiwa kwa majina, tukaona tofauti kwamba hii ni ya binafsi, hii ni ya serikali. Kwa sababu gani? Inawezekana kawa Diamond, mimi nafikiri labda ni ya binafsi kwa sababu inafundisha Kiingereza. Lakini kwenye kitini ina maana kwamba ingenisaidia kunielekeza kwamba hii ni ya serikali, sio ya nini, sio binafsi. Alafu pia kwenye chekechea tumeona shule zilizosajiliwa za chekechea pale. Tunataka pia tuzielewe hizi shule kwa sababu gani? Kuna vitu vinavyoendelea kwenye shule za chekechea, watoto wanachezeshwa miziki ya Zuchu kwenye mahafali. Sijui unaona nimeeleweka hapa. Sasa tukijua kwamba hii shule ni ya serikali au ni ya binafsi, tunajua kwamba na sisi tunaripoti vipi kuhusiana na hiyo shule na tunaitambua moja kwa moja. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo pungufu kwenye hivi vinani vitini. Alafu lingine ambalo nimeliona pia mapungufu ambayo yapo kwenye kitini, kuna shule ambazo hazina uzio. Nimetembelea shule, kuna shule mfano Kisukuru, sawa, Kimanga. Kimanga ndio iko kwenye hali mbaya zaidi, kwa sababu shule ya msingi Kimanga kwa nyuma kuna uwanja. Kwenye ule uwanja pale shuleni ikifika saa 10 jioni ndio vijiwe vya wavuta bangi wote wanani wa Kimanga viko pale. Lakini kwenye hichi kitini hatujaambiwa kama changamoto ya hizo shule kwamba kuna shule ambazo hazina nini? Hazina uzio, ili na sisi pia tukazipigia kelele. Sawa, kuna shule nyingine Darajani. Darajani iko kwenye mtaa Darajani Tabata pale. Kuna shule ya Liwiti, kuna shule ya Tabata yenyewe. Utakuta huku ni shule, huku ni shule. Kuna jika pale na Tabata, shule za msingi hizo. Katikati kuna uwanja wa nini pale? Ziko tatu pale. Kuna uwanja wa nani wa mpira pale. Jioni ni vijana wanaokuja pale ni yani sijui nisemeje. Kwa hiyo kwenye hichi kitini pia tulikuwa tunaomba angalau mtusaidie kutuboreshea. Kuna hizo changamoto za kuta hizo za nani? Uzio, na uzio sasa pale, sawa. Kuna misewe pale shule ya msingi Liwiti. Ziko shule mbili pia nako pale. Kwa hiyo tunaomba angalau kwenye hichi kitini mtujaribu kutuboreshea, kwa maana kwamba sisi tukitoka kama wazazi sasa tunaenda kupambana na madiwani kule.
Kwamba kuna hizi shule tumeambiwa kwamba zina uzio, lakini hizi shule kuna shida moja, mbili, tatu, hususan masuala nini ya jioni. Sijui naona nimeeleweka kuhusiana na kitini. Swali langu linakwenda kwenye masuala ya nani ya chakula mashuleni. Tumeambiwa kwamba kuna swala la chakula mashuleni, lakini sisi hatujui mwongozo unasemaje. Tusaidie nikupa mfafanuzi kwamba hii chakula mashuleni mzazi au kamati au nini inatakiwa ichangieje, ili tukienda kuwaambia wazazi jamani changieni, wanasema mwongozo kwani unasemaje? Tunakuwa na sisi kile cha kufanyaje cha kuongea, kama tulivyosema kwamba tumekuja kwenu nyinyi kujifundisha kutoka kwenu. Sijui unaona nimeeleweka vizuri. Nitaenda kuongea, nitahimiza wazazi, wataniambia mwongozo unasemaje, lakini kama nitakuwa nimeipata kwenye kitini mimi wasema natanuka pale, najifanya mimi kama mtaalamu, kwa maana kwamba bwana mwongozo unasema 1 2 3, sheria au sijui ibara ya ngapi au mwaka gani au kitu gani. Sijui unaona nimeeleweka kwenye hapo. Kwa hiyo hichi kitini kitatusaidia sisi kuweza kuongea na jamii, lakini tukiwa na mwongozo wa nini wa kitini. Sijui nimeeleweka vizuri hapo. Lingine kuna swala la upungufu wa matundu ya shule hapa. Imetajwa kwamba halmashauri imetenga karibuni shilingi milioni ngapi hapa? Milioni 4 na kitu nimeona mahala pale. Sijui naona nimeeleweka kama nani milioni 407 hivi imetenga. Sasa tuone kabisa kwamba haya matundu yataelekezwa kwenye shule gani? Ni shule gani ambazo zitakuwa zimekosa, ili angalau na sisi tuongee na madiwani kule kutafuta hao wanasemaje wahisani kwa ajili ya hilo. Mimi nilikuwa nataka tu tuboreshe kwenye hichi kitini ili tukitoka na sisi tuwe na nini? Tuwe na kitu kizuri ambacho tunaweza kuwasilisha kwenye jamii kule. Mwisho tu niwapongeze kwa kazi ngumu mnayoifanya, kwa sababu kuwa na idadi ya wanafunzi ambao haiwiani na idadi ya walimu, kweli unaamini kwamba mna changamoto kubwa. Lakini kwa tunapenda pia tupate pia kwamba wastani wa wanafunzi darasani ni mwalimu mmoja kwa wanafunzi wangapi, ili tuone hapo sasa kuna upungufu wa walimu kiwango gani, ili na sisi tukienda kulizungumzia pia huko tukiomba chama tuzungumze kitu ambacho na sisi tumefanyaje, tumepewa kwenye wilaya yetu ya Ilala.
Kwa kola namna ya kuchenji ya ukaaji kidogo imeleta utaratibu mzuri kabisa katika chama chetu. Kwa maana hiyo tunaye mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya ambaye ni msemaji wa jumuiya ya wazazi CCM oye. Kwa hiyo naomba ajitambulishe rasmi kwa majina yake na kwa nafasi yake. Bahati nzuri yeye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kipawa huko kuna mtaa mmoja atautaja, lakini ndio mwenyekiti wa wenye viti wa serikali za mitaa wilaya nzima ya Ilala. Karibu sana, jitambulishe vizuri.
Asante katibu. Bila kusimama na kukaa na kusimama na kusimama tena, niseme tu maneno mafupi ya ujumla, nayo ni kwamba elimu Ilala kwa kweli imepiga hatua kubwa, pamoja na changamoto ambazo zipo za miundombinu, za vifaa vya kufundishia, vya uhaba wa walimu, pengine vyote hivyo, lakini bado mnafanya nini? Mnaweza kuhimili na kufanya kazi. Ni uzalendo pekee ambao ndio nyinyi mnaonyesha kwamba kweli nyinyi ni wazalendo wa nchi hii, kufanya kazi katika mazingira magumu saa nyingine, lakini bado watoto wakafanya vizuri. Kama unavyoona kwa haraka haraka tu nilikuwa naona ufaulu hapa, japokuwa ufaulu wenyewe sasa nao una changamoto hapa, kama 21 naona kutofaulu kulishuka, lakini baadaye tena kutofaulu 22 pakapanda tena kwa takwimu zenu. Kwa hiyo mara bado mna kazi ya ziada ya kufanya ili kusudi kuweza kuona kwamba wale ambao hawafaulu wanazidi kupungua kila wakati, badala ya kuwa wanapungua halafu baadaye wanapanda. Naelewa mna madawati ya maadili kwenye shule kama yale ya zile clubs za PCB na nini. Imefika wakati sasa tujaribu kutengeneza modality. Najua ni swala la mitaala, pengine sio swala la shule. Somo la uzalendo Ingekuwa nafundishwa mashuleni ili kusudi watoto wanapokuwa wakue wakiujua. Nadhani yako masomo ambayo mnaweza mkaoanisha nayo, labda mnaita nini masomo ya nini yale civics na kadhalika, yale angalau yakioanishwa yale yanaweza na uzalendo, yanaweza kuleta chachu nyingine nzuri zaidi, watoto waujue uzalendo, wajue symbols za nchi yao, wajue viongozi wao, lakini wajue baadhi ya mambo ya kizalendo ambayo yako kwenye record kwamba ili kusudi uwe mzalendo ni mambo yepi ambayo unapaswa kuyafanya. La kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unasimama na nchi yako, lakini na nchi lazima waijue ikoje, lakini usimame na viongozi, viongozi lazima wawajue, na hatimaye sasa ile ndio iwe fahari yenu na fahari ya wanafunzi wale kuona kwamba kweli wanaweza kuwa wakubwa baadaye, wakaingia kwenye vyuo mbalimbali na shule mbalimbali, hatimaye wakaingia makazini wakiwa bado wana ile damu ya uzalendo ndani yake. Kwa hiyo hili lilikuwa ni wazo mnaweza kulifanyia kazi katika mifumo mbalimbali kupitia clubs ambazo ziko kwenye mashule haya. Baada ya kusema naomba nikae ili kusudi na wenzangu sasa ni waone walivyokuwa wanaendelea kabla mimi sijaji attach mahala. Asante sana katibu kwa
Sasa nimefanya hivyo kwa sababu ya kumtambulisha mjumbe wa halmashauri kuu. Wengine wote tayari tumejitambulisha, nimemtambulisha pale.
Nashukuru jumuiya ya wazazi kwa kuja kututembelea siku ya leo. Kwa upande wangu mimi natumaini wenzangu wameongea mambo mengi, lakini na mimi nitaongeza ya kwangu kidogo ili tuweze kusaidiana katika kujenga taifa hili. Jambo la kwanza ni kuhusiana na ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia kwa shule nyingi, yani sana sana zile za pembezoni, yani limekuwa kama ni tatizo. Yani unakuta, yani kuna baadhi ya shule ambazo tumepata taarifa kabisa kwamba watoto wanafanyiwa hivyo, lakini pia watoto tumeongea na walimu kwamba wawe wanawahoji watoto ili waweze kupata taarifa zaidi, kwa sababu mambo yamekuwa mabaya zaidi. Lakini sisi kwa upande wa elimu msingi huwa tunakuaga na ziara za kwenda kutembelea mashuleni. Yaani tumegawana kikata, sisi wasaidizi wa afisa elimu tumegawana kikata kwamba hawa watakuwa kata fulani, hawa watakuwa kata fulani, yani ulezi wa kata. Na huwa tunapoenda kwenye mashule huwa tunafanya yani kama ushauri nasaha kwa watoto, yani tunakaa nao watoto, tunaongea nao kuhusiana na vitendo vya ukatili wa kijinsia, sana sana watoto wa kiume, kwa sababu saa nyingine unakuta mtoto wa kiume hata nyumbani kwao labda amekuja mjomba wake analala naye akamfanyia kituko, au mjomba wake wa kiume, yani mtoto wa kiume na mjomba wake, na mtoto na labda si ajabu hata ni kaka yake anaweza pia akamfanyia hilo jambo. Kwa hiyo tunaongea nao, yani tunawapa mbinu za kuweza kukabiliana na hiyo hatari ili isije ikawakuta. Sasa kwa upande wenu tunaomba tushirikiane kwa hili, kwa sababu nyie ni wazazi wenzetu, mnaweza mkakaa na jamii huko mkahamasisha hili jambo kwamba wazazi wawe makini na hasa wageni wanaokuja kuwatembelea majumbani, wageni wa kiume, kwamba mtoto unapomwacha alale na hata kama ni ndugu yako tumbo moja, lazima uwe na wasiwasi naye. Kwa hiyo tunaomba kwamba tushirikiane katika hilo ili watoto wetu waweze kukua katika maadili mema.
Ndio anafanya nini? Ndio kamfanyia kile kitendo. Anamuuliza wewe Abdalla, anaulizwa na wale wanafunzi na wale walimu, wewe Abdalla, nani kakufundisha hii? Kanifundisha kaka. Kakako unakaa naye? Hapana, kaka wa mama mdogo. Ah. Sasa unaona ni ile cheni imefanywa nyumbani, lakini kenda kamfanyia mwenzake shuleni. Tena anamwambia njoo, njoo nikalie hapa. Anamwambia mimi aliniambia Abdalla nimkalie, kamkalia kweli Abdalla. Lakini Abdalla baada ya kukalia kafanya nini? Kamuonyesha tunafanya hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika. Walimu, hebu kaeni sana. Mnapata kazi ya ziada Lakini ndio mtafanya nini sasa? Walimu ni wito wanasema, lakini sio wito tu. Walimu ni ajira, ni ya kujitolea, lakini sehemu nyingine unaweza ukasema ni tunajitolea sana, kwa sababu kazi yako ni kumfundisha mtoto, lakini mambo mengine unayafanya yale ambayo tulikuwa tunatakiwa sisi wazazi nyumbani tuyafanye, unaenda kuyafanya tena wewe mwalimu.
Kwanza kwa shukuru jumuiya ya wazazi kwa kushiriki kwenye kikao hiki ambacho ninyi mmetuita na kushirikisha ili kufahamu kwa undani maendeleo ya elimu katika halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Mimi niwasisitize kwamba jiji la Dar es Salaam linafanya vizuri kwenye masuala ya elimu kupitia ninyi, lakini tunaweza tukavuka kiwango cha kufanya vizuri kama ninyi jumuiya wazazi mtaenda kuwaelimisha wazazi wenzetu kule, wawe wanashiriki katika vikao ambavyo vinaitishwa na kamati za shule katika shule zetu. Wanaposhiriki katika vile vikao vya shule, wao watajua changamoto ambazo shule zinazo. Mfano mzuri, kuna shule ambazo zina upungufu wa vyoo vya wanafunzi, kuna shule zimechakaa. Kupitia vikao vile, wazazi watagundua changamoto hizo, na wao kama sehemu ya wazazi wanaweza wakachangia maendeleo ya shule zetu na hatimaye kusaidia katika kutoa elimu bora kwa watoto wetu. Si kwamba wazazi wote wana uwezo wa kuchangia, lakini kupitia miongoni mwao wanaweza wakaibua kuwatafuta wadau. Wapo wadau ambao wanataka kusaidia shule zetu, lakini wakati mwingine wanakosekana watu wa kwenda kuwaambia, lakini kupitia ninyi jumuiya ya chama mkiwaeleza wale wazazi wenzetu kwenda kushiriki kwenye vile vikao vya kamati ya shule, wataenda watagundua zile changamoto na hatimaye watashiriki katika kuzitatua. Lakini si kugundua changamoto peke yake, lakini na wenyewe watasaidia kushauri namna bora ambayo itasaidia katika kuendelea kutoa elimu bora katika shule zetu. Nimeona nichangie hilo kwa ajili ya maendeleo ya wanafunzi wetu ambao wapo katika halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tunawashukuru sana kwa ujio wenu na kutushirikisha katika kikao hiki. Asanteni.
Niwashukuru kwa kuona shule yangu ambayo naisimamia, mkaona ni vyema mje mfanye kikao hiki hapa. Basi mengi yameshazungumzwa na viongozi wangu, lakini zaidi nisisitize tu ushirikiano baina ya wazazi, walimu pamoja na wanafunzi wetu ambao tunawasimamia. Tukienda tukihamasishana kwenye swala la ushirikiano, haya yote ambayo yameelekezwa, ambayo tumeyaona, swala la chakula shuleni, swala la ukatili kwa watoto wetu na masuala mengine ambayo yatatusaidia katika kuinua taaluma yetu au kuboresha tendo zima la ujifunzaji na ufundishaji kufanikiwa, basi tuwaombe tu mtusisitize kule wakati mtakapokutana na wazazi, watupatie tu ushirikiano wa kutosha, waone walimu ni sehemu ya familia, ili tuweze kutimiza yale malengo ambayo tunatamani kuyatimiza katika kuinua taaluma bora ya shule zetu, lakini ya taifa letu kwa ujumla. Nawashukuru sana. Uchungu wa mwana